Tuelekee mahakamani sasa ambapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa mara nyingine ametofautiana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na ombi lake la kuondolewa kwa kesi ya ufisadi inayohusisha visa vya kughushi vyeti vya masomo. Katika hati ya kiapo iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi ya Milimani, tume ya EACC imepinga vikali hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Mulele kuondolewa kesi hiyo, kesi dhidi ya Gabriel Bukachi Chapia, ikisema tayari mashahidi 14 kati ya 15 walioorodheshwa wametoa ushahidi wao. Taarifa kamili ni kwenye Mizani ya Haki.
Katika kesi iliyo mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya kukabiliana na kesi za ufisadi ya Milimani, tume ya kukabiliana na ufisadi EACC imefahamisha mahakama kwamba hakuna umantiki kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuondoa kesi hiyo kwa sasa, huku shahidi mmoja pekee akisalia kuhojiwa ambaye ni afisa mkuu wa uchunguzi. Mshtakiwa Gabriel Bukachi Chapia anashtakiwa kwa kughushi vyeti vyake vyote viwili vya shahada ya kwanza na shahada ya uzamili na kutumia vyeti hivyo kupata ajira katika ngazi ya juu katika taasisi tatu za umma. Katika maombi yake ya kutaka kuiondoa kesi hiyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ametaja ombi kutoka kwa mshtakiwa huyo la kutaka iangazie upya uamuzi wa kumfungulia mashtaka. Hata hivyo, EACC inaitaka mahakama kutupilia mbali ombi hilo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma likitaja kuwa ya kiholela, isiyo na msingi na kutojali kabisa maslahi ya umma. EACC inasema kuwa kwa kutumia vyeti gushi vya masomo, mshtakiwa alipata kazi ya utumishi wa umma kwa njia ya ulaghai na kupata mishahara ya shilingi milioni 9.7 ambazo wanataka kurejeshwa. Kesi hiyo iliahirishwa hadi siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi huu. Kwingineko, mahakama ya kushughulikia kesi za watoto ya Milimani imezindua wiki ya huduma kwa watoto ambayo inadhamiria kuwahamasisha umma kuhusu njia mbalimbali za kuwarekebisha.
We still have several activities lined up during this month. Next week, we have set next week specifically to do civil matters concerning children, trying to expedite. The week after, we have set it aside for criminal matters, specifically to expedite criminal matters. The week after that, we intend to do community outreach, and we have a program at Kayole in Eastlands, where we are going to meet members of the public, the community, and engage them.
Shughuli hiyo inaendelea hadi mwisho wa mwezi huu. Ruth Wamboi, Darubini.